Au sio? Alafu unajua
Uliyeniteka ni wewe tu, usiweke roho yangu juu.
Tutapata na sisi riziki yetu,
Naamini Mungu yupo,
tutapata na sisi riziki yetu,
usilie mama,
tutapata na sisi riziki yetu,
ipo siku yetu,
tutapata na sisi riziki yetu.
Na sisi tutapata.
Ah, Bwana Laki. Kwema ndugu yangu. Ah, naona leo umejipa likizo mwenyewe. Umeamua kukaa nyumbani, haujafika kazini. Sema sijakupigia simu kwa sababu kazi zilikuwa ni chache sana. Lakini siku nyingine naomba uwe makini ndugu yangu. Kutokufika kazini alafu bila taarifa inakuwa haina maana ya usimamizi. Ingali baba anakutegemea wewe.
Nimekuelewa Bwana Q. Ila leo kuna majukumu kwamba yalikuwa amenibana sana nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nimeshindwa kubalance muda wangu. Kwa hilo niseme I'm so sorry bosi wangu.
Laki bwana, unasema ulikuwa na majukumu mengi, wakati hata kazi yenyewe ni moja ya majukumu yako. Ina maana unaposema una majukumu mengi, ina maana kazi unaitoa. Lakini naomba siku nyingine uzidi kuwa makini, kwa sababu baba angejua kama hujaja kazini, sidhani kama angefurahiwa na iko kitu, kwa sababu kanipa majukumu mimi, afu anakuja kuniuliza kwamba vipi Laki, mbona simuoni, afu sina majibu ya kutosheleza, inakuwa haipendezi. Najua unafanya kazi vizuri, lakini isikufanye uvimbe kichwa. Ila nilikuwa nataka nikukumbushe, kesho kuna mzigo unaingia, kwa hiyo naomba uwahi mapema uweze kuupokea.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa Bwana Kiumbani. Ila nirudie tena niseme kwamba I'm so sorry kwa sababu nilishindwa tu kubalance muda wangu, ila hakika kesho nakupromise nitawahi sana, nitakuwa wa kwanza kwa ajili ya ni clear leo na ya kesho. Kwa hiyo kuhusu hilo nisamehe ndugu yangu.
Ah, basi sawa. Mimi nilikuwa naenda kupata chakula. Vipi wewe? Tumboni pameshaongea?
Ah, kuhusu mimi ndugu yangu, toa hofu kabisa, kwa sababu huku nilikotoka nimeshapata chakula. Hapa naelekea tu, kuna mchongo wangu mmoja naenda kufanya pale mbele, kisha nikishaumaliza nielekee nyumbani. Ila vingine vyote mantra hofu ndugu yangu, nilikuwa sijala nisinge sita kuondoka na wewe kwenda kula, kwa sababu wewe ni ndugu yangu kabisa.
Basi sawa.
Nimetoka kidogo, ila si muda nitarudi. Najua ila ukweli wote nilishakwambia na hakuna kitu kingine, na naomba ufanye kama ninavyotaka. Basi sawa, hakikisha kila kitu kipo sawa. Okay, hamna shida.
Ba mdogo, wewe sio chizi na wala hatuwezi kusema kwamba hauna akili. Kile ulichokifanya pale nyumbani, naamini kabisa umefanya kwa sababu. Unajua sisi ni watu wazima. Hebu nakuomba ba mdogo, tuambie kila kitu alichokifanya mama na usiache hata kimoja.
Ni kweli kabisa ba mdogo, na kwa hapa tulipofikia kikweli tumechoka kabisa kubeba chuki ambayo hata hatujui chanzo chake ni nini. Ba mdogo, tunaomba tuweke wazi ili tujue mwanzo wa hili jambo ni wapi, maana kikweli tumebeba mzigo muda mrefu ambao hatujui hata uzito wake ni kiasi gani.
Hivi Mpinga, nikikuuliza swali sijui kama utaweza kunijibu. Vipi kuhusiana na kipindi kile ulikuwa unampa babako mkate? Mpaka hapo ukumbuki chochote? Kwani wewe ubongo wako unafanana na wa kuku? Maana ni ubongo mdogo uliokosa kumbukumbu. Eh? Nisikize mwanangu. Mimi nahisi kuna vitu unavikumbuka, ila jaribu kuvuta taswira ya miaka ya nyuma, kipindi kile upo na babako ukiwa mdogo.
Ina maana unajua kila kitu, ila umeamua kuning'onga tu, si ndivyo? Yaani mimi nateseka kujua ukweli, kumbe unajua kila kitu na umenyamaza. Alafu mbaya zaidi unanisapoti kabisa.
Ba mdogo, unajua unanichanganya. Swala la kumpa baba mkate na kumfukuza mama laingiliana vipi? Na wakati jambo hili lilifanyika mimi nikiwa bado mdogo sana, sina kumbukumbu yoyote zaidi ya hapo, nazidi kunichanganya tu. Au nataka kusema kwamba kumpa baba ule mkate ndio imekuwa chanzo cha huu ugomvi?
Haina sababu ya kugombana. Ninyi wote ni ndugu. Mafundi wanaojenga nyumba moja hawana sababu ya kugombania fito. Basi tufanyeni mpango, tukutane kwa baba yenu kule, tutafanya mazungumzo tukiwa pamoja.
Ba mdogo, kwa baba tena? Sasa mbona unatuchanganya? Kipindi kile tuliwakuta mmenyoshana bastola, alafu sasa hivi tena unataka uende. Hebu ba mdogo, sisi isiwe chanzo cha kifo chako. Ba mdogo, sisi bado tunakupenda.
Hapana, haitotokea hivyo. Mungu ni mkubwa, atasimamia kila kitu, kwa sababu sisi tunakwenda pale si kwa lengo baya. Lengo letu kutengeneza jambo liwe jambo na sio kutengeneza jambo yawe mambo. Sijui kama mnanielewa.
Sawa ba mdogo, si tumekuelewa na hili jambo tutalitekeleza kama inavyotakiwa. Si tutakuja.
Dori rafiki yangu, nilikwambia kwamba nitalifuatilia swala lako, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kukaa chini kuongea na mzee na amenipatia kiasi hiki hapa. Hiki ndicho kiasi ambacho nimekipata, so unaweza ukachukua ukaenda kulipia.
Asante sana Ruki, unazidi kunipa mzigo wa deni juu yako. Sijui hata nitakuja nikulipe nini katika maisha yangu, lakini itoshe kusema tu Mungu akubariki sana.
Usijali Dori, mimi ni rafiki yako, tena zaidi ya marafiki, tumeshakuwa kama ndugu sasa. So kitu chengine cha kujua, Mungu anapokupa nafasi ya kumsaidia mtu fulani, basi hupaswi kuikunja roho yako. Mimi nimeamua nikusaidie, unaweza ukaenda ukalipia.
Sawa, asante. Natakiwa niende nyumbani huko, kuna kazi fulani nilikuwa naifanya, ila tutakutana chuo ili tuongee zaidi.
Sawa, bye.
Bye.
Bodaboda mwenyewe hata hafiki hapa. Si nitachelewa hata kwa choo kwenyewe, afu hela zenyewe ndo hizi jamani.
Hisia zangu kwako zimekwama, hata maneno hayawezi kusema nafasi inavyolalama. Najiona mkosefu, nilojawa udhaifu, uliyeniteka ni wewe tu, usiweke roho yangu juu.
Ah, I'm sorry. Naruhusiwa kukaa hapa?
Don't worry. Sit down.
Samahani lakini kwa jina naitwa Kiumbani, sijajua mwenzangu naitwa nani.
Jina langu mimi naitwa Isabela.
Oh, Isabela. Ah, nimekaa pale kwa muda mrefu sana nikiwa nakutazama. Nikaona bora nikusogelee ili nje nione kile ninachokiona ni sahihi.
Ni kipi hicho ulichokiona ukiwa kule na ulivyosogea ukakipata?
Ah, nimesema naitwa Isabela. Wanasema kwamba maneno mengi hupoteza pointi. Naomba nisizunguke sana. Kiukweli nimetokea kuvutiwa na urembo wako. Wewe ni mzuri. Mwenyezi Mungu amekuumba. Na nahisi siku anakuumba wewe ilikuwa ni siku ya likizo. Isabela, samahani, naweza kuwa karibu na wewe?
Sawa, ila naomba unipe muda nikufahamu vizuri.
Swala la kunifahamu hilo halina shida, maana sote ni Watanzania na tunaongea lugha moja. Kwa hivyo vitu ni vya kawaida. Unaweza ukanisaidia kidogo hata namba yako ya simu, labda tu tunawasiliana, tuweze kutengeneza ukaribu zaidi.
Sawa, hamna shida.
Lisa, eh?
Yeah.
Ah, samahani lakini vipi? Naweza nikapiga muda wote au una limit?
Hapana, kuwa huru.
Basi sawa, unaweza kuagiza vinywaji vingine. Tuendelee kujumuika kwa pamoja.
Are you sure?
Kaka, ba mdogo alisema tukutane kule muda huu, kwa hiyo hakuna muda wa kupoteza sasa, tuondoke.
Sawa,
Lakini natakiwa tuwe makini sana ili tusije tukakutana na mama. Nadhani wewe mwenyewe unaelewa. Tukikaribia kumaliza hili latokea jingine, laanza tena upya. Kwa hiyo tuwe makini sana.
Oh. Basi kama ndio hivyo, tumpigie tu simu ili tukutane naye. Si tupite chocho zetu mpaka hadi tufike kule. Nadhani tukifika kuna chochote tutakipata kutoka kwa baba.
Nilojawa udhaifu.
Mzee wangu, nianze na asante sana kwa zawadi yako ulionipatia, ila inachonishangaza na kunistaajabisha sana katika kichwa changu, zawadi yako ni kubwa sana, alafu kazi niliyoifanya ni ndogo sana.
Aha, kirangu, kwanza kabisa nakuomba uiache hiyo kauli inayosema kwamba eti ulichonifanyia ni kidogo. Sitaki kabisa hiyo kauli hiyo. Kingekuwa ni kidogo ningekifanya mwenyewe, lakini madhali umekifanya wewe, naamini kwamba ni kikubwa, kwa sababu mimi kilinishinda. Kama nilivyokuambia, rafiki yangu Kapongo yule alikuwa ni rafiki yangu wa siku nyingi, tumefanya mambo mengi, lakini likazuka la kuzuka kwa namna moja ama nyingine, tukawa tupatani. Imezunguka ikafikia hatua mimi mwenyewe binafsi nikakiri kabisa kwamba kukosana kwetu mimi na mchango mkubwa sana katika hilo. Nitarudi vipi? Nimejiuliza na kujiuliza na kujiuliza. Katika kujiuliza huko sikupata hata mmoja ambaye alinisaidia hilo zaidi yako wewe. Na cha kushangaza ni kwamba sijui niseme kwamba sikukuomba, maana ilikuwa ni maongezi tu, ukajitolea wewe kama wewe kulimaliza. Hivi kiburi ambacho nakipata leo nisimame wima na kutangaza kabisa kwamba ulilonifanyia ni dogo sana, kinatoka wapi? Hiyo hata Mungu hapendi. Na narudia tena, hicho nilichokupa kinachonifanya nikiite kidogo ni kwamba kingekuwa kikubwa kingeenda kikayamaliza, lakini kimeshindwa. Aliyemaliza ni wewe.
Unajua mzee wangu, kwako wewe unaweza kaiona zawadi moja ni ndogo sana kwa sababu una uwezo nayo. Kwa mimi nisiokuwa na uwezo nayo hiyo zawadi, naiona zawadi moja kubwa sana na tena sana, kwa sababu sijafanya kazi nzito kuwakutanisha wewe na mzee Kapongo. Kilikuwa kitu easy, chepesi kabisa, yaani hata hakijaniumiza kichwa changu. Kwa hiyo zawadi ulionipa ni kubwa sana, inanichanganya, nashindwa kuelewa nini dhamira yako, nini kitu gani unachokifikiria juu yangu, unanichanganya.
Narudia pale pale kwamba hiyo kauli ya kusema kazi ni ndogo siitaki, ila tu tukubali kwa hilo moja. Kazi ambayo mnaifanya wawili, lakini kati yenu kila mmoja akawa anaamini kichwani mwake kwamba mwenzangu anafanya zaidi, hiyo kazi itakwenda. Kwa hiyo wewe umejiaminisha kwamba nimekupa zawadi kubwa zaidi, lakini mimi nikasema sijakupa zawadi kubwa zaidi, bali wewe ndio umenifanyia kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo leo, kesho, kesho kutwa, maisha yangu mpaka mwisho wa maisha yangu, hilo shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Bwana Laki alinifanyia kazi kubwa.
Okay, sawa mzee wangu, fine, tuimalize mada. Mimi niseme asante sana, Mungu atakusaidia.
Asante zaidi itoke kwangu kuja kwako, sio kwako kuja kwangu.
Okay.
Hisia zangu kwako zimekwama, hata maneno hayawezi kusema nafasi inavyolalama. Najiona Ukosefu nilojawa udhaifu, uliyeniteka ni wewe tu.
Kapongo, kwanza kabisa niseme tumshukuru Mungu sana kwa kulimaliza hili, kwa sababu ilikuwa ni zito mno. Ila la ziada, pamoja na kulimaliza kote, ni mengi tumeyaongea, tumeyamaliza, lakini kwa hili kidogo lina na kuongea. Ningependa sana swala la huyu mama, sisi kama sisi watu wazima tumeshalijua, tumeshalimaliza, tuliache kama ilivyo. Tusiwajengee hawa vijana kitu fulani kwamba kuna kitu ambacho kiliendelea, kwa sababu moja au nyingine kuna kitu fulani ambacho kinauma mtu, hasa ukielezwa masuala ya mama yako, na hasa hasa yakiwa hayana picha nzuri. Tusubiri, labda kuna uwezekano umri unasogea, labda itafikia kipindi cha kuambia, lakini isiwe sasa hivi. Si kwa nia mbaya, bali niliamua kulinyamazia kwanza ili nisije nikajenga chuki baina yao na mama yao. Maana kama nilivyokuambia kwamba kuambiwa kauli mbaya ambayo inamhusu mama yako kuna mambo haya, aidha ikuudhi au ikuathiri kisaikolojia. Nikawasubiri kwamba endapo atakuwa wawe hawana chuki kwa pande zote, iwe kwangu iwe kwa mama yao, wao ndio wana maamuzi. Kisije kikatokea kitu ikawa mimi ndiye msababishaji, kukasababisha ndio wakamchukia mama yao au wakanichukia mimi kwamba nampakazia mama yao maneno mabaya. Nikafanya hivyo ili sisi wazazi wao wawe huru kwetu, wakipenda kuishi kwa mama yao sawa, wakipenda kuishi kwangu sawa, lakini kinachonipasa mimi kimsaada kwao mimi nitakitoa popote pale inapobidi.
Nakuelewa vizuri sana rafiki yangu, tena nakuelewa sana, ila kitu ambacho kipo sasa, kutokana na maisha ambayo tumeyapita, kati ya kwako, kati yangu, pamoja na shemeji na watoto pia. Unajua binadamu yeyote anaishi kwa kudhania, huyu mtu huwaga anakosa protein kwenye mwili wake, kwenye ubongo, kuchoka mwili. Hiyo tu kwa sababu ya kufikiria sana. Sasa wakati mtu anafikiria, inawezekana akafikiria ukweli ama akaufikiria uongo. Sasa ili kumweka huru mtu kama huyo anapaswa kujua kila kitu. Ukiwatazama watoto wetu kwa sasa, umri wao ni mkubwa sana, na naamini changamoto za dunia nyingi wamezijua. Kuna baadhi ya mambo wanajionea kwa macho na kuna vitu wanaviona kwa kuhadisiwa, lakini sio vizuri tukawaficha. Tungewaambia, alafu wao watajua kutenganisha zuri, baya, sio kutengeneza chuki mpya. Wakishajua hawa kitu chochote, mimi nahisi watazidi kujifunza zaidi kupitia haya ambayo yamepita. Watoto wangu, mimi naona hakuna baya, ila tujifunze hata tukija kujua ukweli, msije mkatengeneza chuki mpya na kuanzisha migogoro ya kifamilia. Nahisi mnanielewa vizuri.
Ni sawa kabisa anavyosema baba mdogo. Baba, ulikuwa na haki ya kukaa kimya hapo mwanzo, kwa sababu tu sisi tulikuwa bado ni wadogo. Lakini kwa hapa tulipofikia, tumekuwa na tunajitambua. Japokuwa hayo yote yameshapita, lakini ni muhimu kuyajua. Kwa sasa hivi inatakiwa tugange yajayo. Lakini baba, kuna vitu katika maisha kama hivi hapa ni lazima tuvijue, maana nyie ndo wazazi wetu. Baba, tumepitia mambo mengi sana, lakini likiwepo na ile ambayo tumebeba chuki ambayo hatujui hata chanzo chake ni nini. Kwa sasa hivi inatakiwa tuanze maisha mengine. Kwa hiyo tunaomba mtuambie ukweli baba.
Yeah, ni kweli kabisa kama kaka alivyosema.
Sisi kwa sasa ni watu wazima na pia tumepitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ni vyema mngetuambia ili tujue chanzo chenu ni nini. Alafu chanzo chenu hakitokuwa ndio sababu eti ya kumchukia mama au ya kukuchukia wewe, kwa sababu watoto wengi au watu wengi huwa wanagombana na wazazi wao kutokana na kurithi chuki ambazo wamezikuta tu. Unajua baba, sisi hatuwezi tukakaa na tukakuchukia wewe baba yetu au mama yetu kutokana na chuki yenu. No. Sisi tumekuja hapa ili tujue chanzo tu na sio mambo mengine tena baba. Hebu angalia baba, ni mambo mangapi ambayo umetufanyia, lakini mpaka hadi sasa hivi bado tupo wote. Na pia tukijua labda kosa lipo kwa mama yetu, hatuwezi kumchukia. Si unanielewa baba? Na pia hiyo ndio itakuwa kama funzo kwetu, na hata tukikua tutakuwa tunajua tunaishi vipi.
Kama nataka kuelewa vile, ila tu kikwazo kinakuja pale ambapo anasema kwamba mfitini anamfitini mwenzie akiwa hayupo, lakini akiwa yupo hawezi kumfitini, na wanatakiwa wawepo wote ili atakachokiongea kisiwe cha fitina. Naweza nikaongea mimi wakafikiria ni vibaya, au akaongea mama yao wakafikiria ni vibaya. Ingependeza zaidi tuongee tukiwa wote, ili kila mmoja aubaini uongo wa mwenzie, isije kawa yale ya yule mwimbaji alisema, ningeyasema bayana, lakini naogopa kuzifufua chuki zilizopita.
Namsikia baba yenu. Sasa tuwe na subira kidogo, kwa sababu mambo mazuri siku zote hayataki haraka. Mimi naona kwa sasa hivi muwe na amani. Hebu tazama hivi, hata siku moja mlitegemea tuje tukae pamoja kama hivi, tukiwa tunakula pamoja, tukiwa na tabasamu fulani hivi, tunaonekana kwa mbali, lakini naamini ipo siku tukikaa na mama yenu tukizungumza yote tutatoa meno 32. Tuwe na subira.
Nimenyamaza, lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho, lakini karibu kwa roho. Baba shindani.